TV, Online TV.
Karibu sana Boss NYAU Online TV. Mimi ni Dr. Amina na leo tutazungumzia kuhusu afya na familia.
Sio kila anayefundisha mambo ya tiba ni tapeli. Sio kila anayefundisha uuguzi ni tapeli.
Kama angekuwa amemaliza uuguzi, angekuwa mbali kutafuta fursa.
Sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii Boss NYAU Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Leo ni mwendelezo juu ya mada ya maumivu ya jino ama kujitibu jino linalouma. Jino hilo liwe lina tundu au halina tundu, lakini linaleta maumivu. Basi leo tumekuletea video hii ya pili inayozungumzia habari ya meno kusumbua au kuumwa na meno au maumivu ya meno. Vipi unaweza kuondoa maumivu ya meno? Ikiwa video ya mwanzo niliyoituma mtandaoni hujaiona, basi search, andika Boss NYAU Online TV, andika mada kuondoa maumivu ya meno Boss NYAU Online TV, utakuta video hiyo, uiangalie kwanza, alafu ndipo uangalie na hii, kwani huu ni mwendelezo wa sehemu ya pili. Ndugu yangu, maumivu ya jino si maumivu ya kawaida, huwatesa watu usiku kucha, kuchanganyika hadi akili, hukatisha raha ya familia, huchosha hata mtu mwenye nguvu. Lakini jambo la kusikitisha zaidi ni pale ambapo mtu anaenda hospitali mara kadhaa, meno yanaendelea kung'olewa moja baada ya jingine, lakini maumivu hayaishi. Kwa upande mwingine, wapo waliopata nafuu kubwa kwa kutumia dawa rahisi kabisa zinazopatikana jikoni au shambani. Tiba za asili ni mbadala wa madaktari, bali ni msaada wa kwanza na suluhisho kwa wale wanaohitaji uokozi wa haraka au ambao hawana uwezo haraka kufika hospitali. Jino linalouma liwe na tundu au lisilo na tundu. Maumivu ya jino yanakuwaje? Yanakujiaje? Wapo watu wanaojua kabisa una tundu, lakini kuna wengine jino halina tundu, hakuna uvimbe, lakini inauma kiasi kwamba wanashindwa hata kulala. Maumivu haya yanaweza kuwa ya kawaida kutokana na bakteria wa kinywa, ya mizizi wa jino au kuathirika, au hata ya kiroho, haswa yanapohama hama kutoka jino moja hadi jingine. Mara nyingi maumivu haya huongezeka usiku unapopata baridi au unakunywa kitu cha moto, unapofanya ibada au unapotaka kupata amani fulani hivi, basi meno huuma. Wakati mwingine inakuwa mambo ya kiviumbe viumbe, mambo ya majini hayo. Lakini wengi hufikiri suluhisho ni kung'oa, lakini baada ya kung'oa tatizo linatokea jino jingine, basi huleweka na hali huendelea. Ushauri wa kiafya bila kukandamiza. Hospitali ina nafasi yake muhimu. Wapo watu ambao wameokolewa maisha yao kwa kung'olewa jino au meno lililovimba sana au lililofikia mishipa ya fahamu. Lakini pia ni muhimu kuchunguza kwa makini kabla ya kung'oa. Je, ni jino lenye uoza kwa kweli? Je, kuna njia ya kuokoa jino hilo kwa tiba mbadala? Je, kuna maambukizi yanayoweza kusafishwa na kupungua? Daktari wa meno mzuri huwa hakimbilii kung'oa, hufanya uchunguzi kwanza na kwa mgonjwa wake mwenye kwa vizuri na umaarifa. Kwanza hufanya uchunguzi kwa mgonjwa wake na kutumia maarifa. Huwa hachukui hatua ya mwisho kama ya kung'oa bila kujaribu njia ya kwanza au ya pili au ya tatu, kwa huruma kwa mwili wa mgonjwa huyo. Basi leo nitakuletea au leo nitakuzungumzia tiba nzuri ya kuondoa maumivu ya meno hayo kwa kutumia kitunguu saumu hichi tunachokula. Kitunguu saumu kwa Kiarabu thom ni dawa inayosifiwa tangu enzi za mitume, wanachuoni wa tiba, hata madaktari wa kisasa. Ndani yake kuna kiambatano kinachoitwa allicin. Allicin hiki kina nguvu ya ajabu ya kupambana na bakteria, vimelea vinavyooza meno, virusi, fungus za fizi na hata maumivu ya neva ya jino.
Sifa kuu za kitunguu saumu katika tiba ya jino. Namba 1, huua vidudududu wanaosababisha kuoza kwa jino. Sifa ya pili, hutuliza maumivu ya jino, pain relief. Sifa ya tatu, husafisha sehemu ya ndani ya jino, detoxify. Sifa ya nne, hujenga kinga ya fizi dhidi ya maambukizi mapya. Sifa ya tano, husafisha harufu mbaya na huondoa harufu mbaya kinywani kwa muda mfupi. Kwa wale wanaoamini lakini hawana tundu, kwa wale wanaoumia lakini hawana tundu, inaonekana kitunguu saumu huweza kufanya kazi kwa haraka, kutuliza, kutakasa na hata kufukuza maumivu haya na vimelea vya bakteria mdomoni. Jinsi ya kutumia kitunguu saumu hicho kwa ajili ya jino linalouma, njia moja kwa moja. Chukua punje moja kitunguu saumu safi, vuruga, twanga mpaka kiwe laini kama uji mzito. Chukua kiasi kidogo kama tone, kiweke juu ya jino linalouma. Acha kikalie hapo kwa dakika 5 hadi 10. Kisha suuza mdomo kwa maji ya uvuguvugu. Fanya hivi mara 2 hadi mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni ya usiku. Tahadhari, kitunguu saumu kina nguvu sana, hivyo usikiache kwa muda mrefu sana kupitiliza dakika 5 au dakika 10. Zaidi isifike dakika 20 wala 30, iwe dakika 5 angalau 10, uwe tayari ushasuuza mdomo wako. Kama unahisi kuwashwa au kuchoma sana, suuza mapema. Maneno ya mwisho ya hekima: maumivu ya jino yanaweza kukupa wasiwasi mkubwa, lakini usifanye maamuzi ya haraka kabla ya kutafakari, maana tiba kutumia kitunguu saumu pia inaweza kuwa msaada mkubwa kwa wakati wa dharura, kabla hujafika hatua ya kung'oa au kutumia kemikali hizo. Ukitumia kwa uangalifu, basi moja kwa moja jino hilo ndani ya siku 2 itakuwa maumivu hayo yatapotea, na kama ni funza basi utasambaratika kwenye kinywa hicho. Usimgeuze daktari kuwa mchoraji wa meno yako, na usifanye jino lako kuwa sadaka kwa woga. Inshallah tuendelee tuonane katika video nyingine inayofuata, maana mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Tutaleta tena video ya tatu itazungumzia mada hii hii, jinsi ya kujitibia meno kwa njia ya asili kwa dawa ya aina nyingine. Ikiwa njia hii haijakusaidia, basi njia inayofuata huenda ikakusaidia. Tuonane katika video nyingine. Ahsantum.